وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس الثالث عشر. الدرس الثالث عشر. مما نقرأ في هذا الدرس الفعل المضارع مسندا إلى جميع الضمائر. في الدرس السابق قرأنا من المحتويات إسناد الفعل المضارع إلى مزيد من الضمائر، واليوم إن شاء الله الكريم نقرأ الفعل المضارع مسندا إلى جميع الضمائر. هذا هو الأول. والثاني علامة الرفع في الفعل المضارع، لأن الفعل المضارع أقسام. الفعل المضارع أقسام من حيث الضمير. Darasa ya leo, darasa ya 13, tunasoma fi'li ya mudhari hali ya kuwa ni yenye kuegemezwa kwenye dhamiri zote. Alfi'lu almudari'u musnadan ila jami'i ad-dhama'ir. Kadhalika alamatu raf'i fi al-fi'l al-mudari', alama ya raf'i katika fi'lu ya mudari, alama ya raf'i katika fi'li ya mudari, alama yake ni nini? Na tushawahi kuashiria katika darasa ya jana kwamba kuna al-af'alu al-khamsa, sawa eh? Al-af'alu al-khamsa, vitendo vitano. Al-af'alu khamsa, vitendo vitano, au al-amthilatu al-khamsa. Darasa watu wengine wako wapi? Ha? Au ndio nyinyi mmeisha? Wako wengine wako wapi? Hakuna attendance katika darasa hii? Ulikuwa wapi wewe? John. Nasema nikiingia mtu asiingie tena. Yaani nikishaingia mimi, kazi nyingine aingie. Kwa sababu nitashwishi. Nikishaingia darasani basi kama umechelewa kaa huko huko, uliko chooni, uliko wapi, kaa huko huko. Sitaki uingie. Sababu nitashwishi kwa mimi na darasisha na wale wengine ambao wametangulia na wadhulumu. Lakini inakuwa haitulii, mara nimwangalia yule, mara nimwangalia yule, mara nimwangalia yule. Zile nukta ambazo nazungumza mtu zinampotea kwa kushughulika na wewe, anashughulishwa na wewe. Sasa hii sawa sawa. Ndio maana wengine nikija kama watu wanaingia, mimi nakaa kimya mpaka wote wajae. Muda ukisha natoka. Sasa watu hakuna. Sasa misaa mingi watu hawahudhurii darasani. Na malalamiko yako. Watu hawaonekani. Wako wapi? Sasa wale mushrikuna wanaosimamia zile mustawayati wanatakiwa wawe makini sana. Muda wa darasa ukifika, nikishaingia mimi asiingie mtu mwingine. Umeelewana eh? Watatu, wawili, hata kama mmoja mtabidi na wewe mtamsomesha. Sasa tunasomesha darasa hapa kwa ajili ya kuuliza ulikuwa wapi? Mwingine anaweza akauliza pale sijaelewa, kumbe alikuwa hayupo darasani. Na hiyo vitabu vinatakiwa akili iwe pevu, imepevuka. Na hasa wakati huu. Sasa usipokuwa makini atakupita haya. Na ikupita itashakupita. Kwa hiyo darasa yetu tunazungumzia al-fi'l al-mudari musnad ila jami' ad-dhama'ir, kadhalika alamatu raf'i fi al-fi'l al-mudari. Jana tulisema ams qulna inna al-fi'l al-mudari min al-af'al al-khamsa yakun marfu'an bi thubut an-nun, inakuwa ni kurufaishwa kwa kuwepo nuni. Mfano wake kama kusemaje? Mifano ile af'al al-khamsa: jaf'alani, taf'alani, jaf'aluna, taf'aluna, nani tena? Taf'alina.
Mwisho kunakuwa na nuni. Ile nuni ndio inaitwa alamatu arrafi, ambayo ndio anasema hapa alamatu rafi. Kwa hiyo miongoni mwa alama za kurufaishwa fi'il mudhari ni nuni. Umeelewana eh? Kadhalika miongoni mwa alama za kurufaishwa fi'il mudhari ni dhamma, ambayo ndio alamatul asli. Hii ndio asili tunaijua eh? Kwamba fi'il mudhari hapo marfu'an bi dhamma. Kama dhamma haipo basi itakuwa kama vitendo vitano vile itakuwa ni nuni. Tayeb. Tukiingia kwenye darsa الدرس الثالث عشر المفرد الغائب المخاطب المتكلم، كذلك الجمع الغائب المخاطب المتكلم. Ni jadwali eh? Kaigawanya hivi. Umoja na wingi. Umoja kwa asiyekuwepo, umoja kwa mwenye kusemeshwa, umoja kwa mwenye kusema. Almufradu alghaib almudhakkar, sawa eh? Almufradu alghaibatu almuannatha almuannath, na almufradu almukhatab, na almufradu almutakallim, wanaume au wanawake. Umoja wa asiyekuwepo mwanaume au mwanamke, almudhakkar mwanaume. Umoja wa asiyekuwepo nani huyo? Mwanamke. Umoja wa mwenye kusemeshwa, kwa maana yupo unamsemesha eh? Ambaye anaitwaje kwa Kiarabu? Al-mukhatab, mwenye kusemeshwa, mwenye kuambiwa kwa Kiarabu anaitwa al-mukhatab. Kama ni mwanamke al-mukhatabatu. Alafu kuna al-mufradu al-mutakallim, mmoja mwenye kuongea ama mwenye kuzungumza, mwenye kusema. Mifano, al-mufradu al-ghaib al-mudhakkar Hamidun yadhhabu, sawa eh? Hamidun yadhhabu, hiyo ni nini? Al-mufradu al-ghaib, Hamidun yadhhabu, Hamidi anaondoka. Je, jamu yake Hamidun wa Aliyun wa Hashimun yadhhabuna, hiyo ni jamu, wanaondoka. Kwa hiyo unaikuta kwamba yadhhabu ni fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun, yadhhabu, sawa eh? Lakini Hamidun wa Aliyun wa Hashim yadhhabuna takuwa ni fi'lun mudari'un marfu'un bi thubuti nun. Hiyo itakuwa imerufaishwa kwa kuwepo nini? Marfu'un bi thubuti nun. Au unaweza kusema irabu nyingine marfu' fi'l mudari' marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun, na alama ya kurufaiwa kwake ni kuwepo nuni, kuthibiti nuni. Limadha, kwa nini iwe nuni isiyo dhamma? Tunatoa sababu, unasema li'annahu min al-af'ali al-khamsa, kwenye dhahabuna kwa sababu hii ni katika vile vitendo vitano vinavyorufaishwa na alama ya niaba na wala sio alama ya asili ambayo ni nuni hapo eh. Kadhalik al-mufradu al-ghaib al-muannath Aminatu tadhhabu, Aminatu tadhhabu, Amina anaondoka. Fi'l mudari' marfu' wa alamatu raf'ihi al-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Dhamma ipo pale inaonekana eh, dhamma iliyodhihiri mwisho wake. Tadhhabu na kwa jarabu yake tadhhabu fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi al-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Amma al-jamu' jamu al-ghaib al-muannath, jamu ya asiyekuwepo mwanamke wengi, lakini Aminatu wa Maryamu wa Zainabu tasema yadhhabna. Hii sio fi'il mudari marfu' tena, hii ni mabni, tutakuja kuisoma huko mbele eh. Na hiyo nuni iliyokuwa hapo sio nuni ya fa'al khamsa. Fa'al khamsa zinajulikana, haipo ya dhahabna wala ya sharabna, haipo eh. Tayib. Kadhalika al-mufradu al-mukhatab al-mudhakkar, anta tadhhabu, Irabu yake ni kama ile ya juu, yadhhabu na tadhhabu. Kwa mwanamume anta tadhhabu, wewe unaenda. Almukhatabu almuannath anta tadhhabina, anti tadhhabina. Tadhhabin fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutu an-nun li'annahu min al-af'al al-khamsa. Wa ya'u al-mukhatabati ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. وياء المخاطبة ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع itakuwa ndio fa'il mwenyewe wa dhamiri. Kadhalika antunna tadhhabna, kwenye uwingi wa tadhhab na anti. Antunna, uwingi wa anti ni antunna, na uwingi wa tadhhabina tadhhabna. Tadhhabna ni fi'il mudari ambayo sio mu'rab, ni mabni, sio marfu', inakuwa mabni ala sukun liittisalihi binun niswa, inakuwa mabni ala sukun liittisali binun niswa. Tadhhabna, yadhhabna, hivi fi'l mudari'un mabniun ala sukun, ni fi'il ya mudari iliyojengwa kwa sakna. Limadha, kwa nini? Liittisalihi, kwa sababu ya kuungana kwake binuni niswa, binuni niswa, na nuni ya kike ya wanawake. Amma almufradu almutakallim walmufradu almuannath, ana adhhabu. Adhhabu fi'l mudari marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratu fi akhirih. Hivyo hivyo nadhhab. المفرد المذكر والمؤنث يتفقان، zinafikiana kwa wanaume na wanawake. Ana adhhab, awe mwanamume mwanamke mwenye kuongea hivyo atasema adhhab adhhab, au nahnu nadhhab, wao wanaume wao wanawake watasema nahnu nadhhab. Hii ni jadwal. Akmil aljumal al-atiyata biwad'i al-fi'l dhahaba fi al-mudari' ba'da isnadi ila dhamir al-munasibi. Angalia vizuri alafu ujibu. Akmil aljumal al-atiyata, kamilisha sentensi zifuatazo biwad'i al-fi'li dhahaba, kwa kukiweka kitendo dhahaba fil fi'li al-mudari'i, katika kitendo cha mudari. Hapa simekuja kwa mazi dhahaba, igeuze iwe nini? Mudari, lakini baada isnadihi, baada ya kukiegemeza kwenye nini? Ila dhamiri almunasibi, kwenye dhamiri yenye kuwiana, yenye kunasibiana, yenye kuendana, yenye kuafikiana, ndio munasibi. Kwa hiyo utaweka fi mudari hapa. Fi ayi sa'atin dash dash ila aljami'ati ya Aisha. Unasemaje hapo? Utasemaje? Fi ayi sa'atin tadhhabina, sawa? الطلاب إلى الملعب بعد الدرس. الطلاب يذهبون إلى الملعب بعد الدرس. Hii ndio lugha. Yaani usipojua dhamiri kuzichange namna hiyo utapata shida sana hata kwenye kuongea Kiarabu. Utakiwa uwe kama kitabu, kuzichange dhamiri na vitendo vyake. Kadhalika ila suqi, ana ila suqi yawm aljum'ati faqat. Adhhab ila suq. Mata liziyarati almudiri ya ikhwan. Mata tadhhabuna. Ummi ila almustashfa kulla yawmin li'annaha maridatun. Umesikia ummi yadhhabina huko. Sawa? Ummi yadhhabina. Ummi itakuwa nini? Naam. Tadhhabu. Hiya tadhhabu. Ummi tadhhabu ila almustashfa kulla yawmin li'annaha maridatun. Darasa ngapi jamani? Naam. Ya saa 5 ya 13. Ni darasa 16 huko tunafanya mtihani nusu kitabu au 15.
Darasa iko 31. Idha kamalna alkitab nisfahu, kumaliza kitabu nusu yake tunafanya ikhtibari ndogo. Kwa hiyo jitahidini muraja. Mata li ziyarati almudiri ya ikhwan. Kwa nini hapo? Faili gani? Naam. Mata tadhhabuna eh? Haya, na hapo ila almaktabati kulla masai ya banati. Sio tadhhabuna. Atadhhabna ila almaktabati kulla masai ya banati. Lima la ila almatari ma'ana ya Abbas. Lima la tadhhabu ila almatari ma'ana ya Abbas. Kwa nini weni pamoja na sisi kwenda wapi? Airport. Almatar, sio matar, matar ni mvua eh? Matar kwenda uwanja wa ndege, uwanja wa ndege. Nahnu ila aljami'ati bi sayyarati al-ujra. Nahnu nadhhabu ila aljami'ati bi sayyarati al-ujra. Sayyarati al-ujra taxi eh? Taxi, sayyarati al-ujra, gari ya kukodi, gari ya kukodi, gari ya kukodi ndio taxi. Abi ila almasna'i fi saati al-ashira. Abi anaenda kiwandani eh? Saa ngapi? Saa 4. Akhawati ila almadrasati bilhafila. Akhawati ila almadrasati bilhafila. أكمل الجمل الآتية بوضع فعل مضارع مناسب في الفراغ. اللغة العربية يا سيدي. جاza. وكيف المضارع يا. أتعرف اللغة العربية يا سيدي؟ Shada imeangukia hiyo shada hapo ni ya kwanza. Ya sayyidi. Nahnu kurata alqadami kulla masai. Afi mahaji al-arab, afi mahaji al-jami'ati ya ikhwan. Naam. Bado sijasikia. Una Kiarabu gani? Sema. Atujaru dakatinahum fi saati tasi'a. Ad-dukkanu yaftahuna maduka yao. Dakakin jamu ya dukani. Dukani umoja mufrad, dakakin jamu. Almudarrisu ad-darsa ala as-sabura. Akhawatu Hamzata bil jami'ati. Na yadrusna bil jami'a. Yote tushapita. Ana alqur'ana kulla sabahi. Fi ayi mahattatin ya akhi? Na tanzilu. Ukhti thalatha lughati. Ta'rif au ya'rif? Min ayi idha'ati al-akhbar ya fatayatu? نعم. تسمعنا الأخبار يا فتيات. صحيح الجمل الآتية. يا مريم أتعرف رقم هاتف المديرة؟ سيشة يا مريم أتعرفين رقم هاتف المديرة؟ Je, wazijua namba za simu za mudira? يدخلون الطلاب الفصل قبل دخول المدرس. يدخلون الطلاب الفصل. يدخل الطلاب الفصل قبل دخول المدرس. الطبيبات يخرجون من المستشفى في الساعة الواحدة. الطبيبات Yakhrujna. Yajlisna at-talibat al-jududu fi as-saff al-akhir. Yajlis au tajlis? Tajlisu at-talibat al-jududu fi as-saff al-akhir. Aina tadhhabna ya ikhwan? Aina tadhhabna? Naam, aina tadhhabuna? Ukhti يدرس في المدرسة الثانوية. تدرس. ماذا تكتبون يا بناتي؟ ماذا تأكلين يا عباس؟ نحن أشرب القهوة كل صباح. نحن أشرب. سترجع أبي من الرياض في الأسبوع القادم. سيرجع. Atarudi baba yangu kutoka Riyadh wiki ijayo. Sasa hapa mbele angalia vizuri alivyokuwekea. Taamal ma yali, zingatia yafuatayo. Ya dhahabu, ya inakuwa ile ya mwanzo. Na nimesema ubao msiweke hapa kama hamna chaki. Kwa ni nembo. Ya dhahabu, ile ya pale ni harfu gani inaitwa? Harfu al-mudhara'ati. Na ukijumlisha na hiyo dhahab na ukijumlisha na dhamiru mustatir ndio inatokea hiyo yadhhab. Kwanza kuna ya inaitwa harfu al-mudhara'a, ni herufi ya kujulisha muda wa sasa kwa asiyekuwepo. Umeelewana eh? Harfu al-mudhara'a. Alafu kuna fi'li yenyewe ambayo hutajua kwamba ni fi'il mudhari mpaka ipo harfu gani? Harfu ya mudhara ambayo ni ya au ta au na au a, ziko nne. Adhahabu, nadhahabu, tadhahabu, yadhhabu, zinakuwa mwanzo wa kitendo cha mudhari pekee. Na dhamiri, kuna dhamiri imejificha pale yadhhabu, kwa maana yadhhabu huwa, ambayo ndio fa'il wake, dhamiru mustatir, dhamiri yenye kujificha. Yadhhabu huwa. Yadhhabuna, ya ni nini? Harful mudhara, na hiyo fi'ili yake ni dhahab na fa'il wake wau, wau fa'il kaiweka hapo ndio dhamiri hiyo. Na ile nuni itakuwa inaonyesha nini? Alamatu arrafi, alamatu arrafi. Yadhhabuna. Kwa hiyo kakitambua kila kimoja, kaitambua ya, kaitambua dhahab, kaitambua wau na nuni, kila kimoja kina kazi yake. Tadhhab, ta harfu mudhara, alafu kuna dhamiru mustatir kwenye hiyo fi'ili ya dhahab, kuna dhamiru mustatir ambayo hiya tadhhabu, hiya tadhhabu. Yadhhabna, ya harfu mudhara na nuni yake ni fa'il, nuni niswa. Umesema hii ni fi'il mudhari mabni, sio marfu, sababu ni wanawake wengi. Fi'il mudhari mabni ala as-sukun, limadha? Liittisalihi binuni niswa, wa nunu niswa fa'il dhamir. Tadhhabuna ni kama yadhhabuna, sawa jamani? Tadhhabuna ni kama nini? Yadhhabuna. Ta harfu mudharaa, na ile wao pale itakuwa ni fa'il na nuni ni alamatu rafi. Tadhhabina, ta itakuwa harfu mudhara na ile ya iliyokuja pale itakuwa ni fa'il na nuni itakuwa ni alamatu rafi. Afadhu khamsa hizo. Kadhalika tadhhabna, tadhhabna ni kama nini? Yadhhabna, sawa Tadhhabna ni kama yadhhabna, ta harfu mudhara na nuni itakuwa ya niswa fa'il. Adhabu, a harfu mudhara na dhamir mustatir wa ana imejificha hapo, adhahabu ana, na tadhhabu hivyo hivyo. Na tadhhabu au nadhhab, jamani, kitabu kishaenda kombo hapo. Kaandika tadhhabu alafu na harfu mudhara, sawa. Kwangu mimi kopi yangu iko tadhhabu alafu akaandika na harfu mudhara. Kwa hiyo tusifanye tadhhabu, tuifanye nini? Nadhhabu. Nadhhab, sababu tadhhabu ishapita huko juu, au sio? Tadhhabu sio zungumza. Kwa hiyo itakuwa ni nadhhab. Hapa tu ni nani hapa?
Nadhhab, nun harfu mudhara na dhamiri yake ambayo ndio fa'il itakuwa imejificha hapo, ambayo ni nini takriri yake? Nahnu. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Sayaratul ujra, sayaratul ujra, gari la kukodi, taksi. Safun jamu yake sufufun. Akhir, akhir maana yake nini? Mwisho. Ad-darsu sadisu, ad-darsu rabi'a ashara, somo la 14. Fi'lu al-amri, kitendo cha kuamrisha. Fi'lu ndio hiyo tu peke yake. Fi'lu al-amri, kitendo cha nini? Cha kuamrisha. Sasa refu namna kazi sana. Tayib. Namna gani baada ya kumaliza fi'lu madhi? Tumesoma fi'lu madhi. Tumekuja fi'l mudari musnadan ila dhamair, tumeanza madhi musnad ila dhamair na murajaatu al-fi'l al-madhi tumemaliza darasa 8, 9 na nyinginezo. Sasa tunaingia kwenye fi'l mudari, tumemaliza pia. Sasa tunaingia fi'l amri. Wal fi'lu thalathatu aqsam, na kitendo katika sampuli tatu. Idhan ad-darsu ar-rabi' ashara fi'l al-amri, kitendo cha kuamrisha. Yaqul man bilbabi ana talibun jadidun, nani yuko mlangoni? Ni mwanafunzi mpya. Udkhul, fi'lu gani hiyo? Udkhul masmuk. Udkhul takuwa fi'lu amri mabniyun ala sukun wal fa'ilu anta. Wanasema fa'ilu dhamirun mustatirun wujuba taqdiruhu anta. Udkhul fi'lu amrin mabniyun ala sukun, imejengwa kwa sakna. Wal fa'ilu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, makadiriwa wewe. Udkhul ay udkhul anta, ingia wewe. Masmuk at-talib, ismi Humayun, jina langu naitwa Humayun. Humayun, naitwa Humayun. Al-mudarris Humayun, Humayun. Kaifa taktubu hadha al-isma, waliandikaje jina wewe? Humayun au huma ni dhamiri na yun ndio jina lako. Jina moja lolote, sio kwamba huma ni dhamiri alafu yun ndio, hapana. Humayun ni Humayun. Uktubu ala hadhi warqa, hebu liandike. Uktubu fi amri, uktubu, uktub, alafu kuna dhamiri ya maf'ul bihi pale, liandike hilo jina. Uktubuhu ay uktubu isma, liandike hilo jina ala hadhi alwaraka, kwenye hii karatasi. Atullab, ya ustadh, akili ishavurugika, kaonekana mdudu pale. Ha huna aqrab, hapa kuna nge. Mambo ya kuandika jina yashavurugika, sasa mambo ya nje sasa, anaogopa nge. Ha huna aqrab, hapa kuna nge. Hiyo ha ni ya tambihi jamani, Yenyewe ni huna aqrab, nge huyu hapa huyu, lakini ile ha kama kumzindua mtu tu unamwamsha. Ha huna aqrab, si ndio wanaosema hivyo? Ha, kumbe nge huyu hapa huyu. Ha huna aqrab. Almudarris aqrab fi al-fasl, aina hii nge anakuwa yuko darasani, nge yuko darasani, yuko wapi? Aina hiya at-tullab. Unzur, ndio maudhui yetu. Sehemu gani hiyo? Fi'lu amri. Unzur huna ya ustadh, angalia hapa, angalia hapa ewe mwalimu. Hiya tahta maktabi Hisham, huyo nje yuko chini, nje anawashughulisha watu huyo, nje yuko chini ya maktabi ya Hisham, dawati la Hisham yuko chini hapo. Almudarris, mwalimu. Uktuluha ya ikhwan, shahama hapo. Sema amri ya mmoja tunaenda kwa wengi sasa. Yadhahabuna, yaakuluna, yashrabuna, utaweka na wao pia. Uktulu, ishrabu, sio ishrabuna, uktuluna, nunu naiondosha. Unaelewana? Sio kama kwenye habari ya kwanza kwanza. Kwa hiyo uktuluha kama vile idhahabu, ishrabu, iqra'u, udrusu, udkhulu, kwa wengi. Muweni ya ikhwan atullab, bima naktuluha, kwa kitu gani tumuue? Bima naktuluha, naktulu fi mudari, sawa.
Almudarris, uktulha, muweni. Aqrab, ukiangalia tamko lenyewe mudhakkari lakini ni muannasi kama vile shams. Kwa hiyo Waarabu wenyewe hiyo inatumia kwa muannasi, muannas majaz, aqrab. Pamoja hakuna tau ya taanisi. Uktulha bihidhaika ya Hisham, muue kwa kiatu chako ewe Hisham. Hisham akamuua, baadaye na mwalimu anauliza, matat, ashakufa? Hisham, naam, matat, ndio amekufa. Almudarris, ijlisu ya abnai. Sema amri ya jamani, ijlisu ya abnai, kaeni enyi wanangu. Iqra darsa ya Ali, ewe ya Ali soma darasa. Angalia fi'il amri ya wengi na fi'il amri ya mmoja Ya wengi inakuwa kama vile afalu al-khamsa, tofauti unaondosha ya herufi mudhari unaiondosha mwanzoni na unaiondosha nini nuni mwishoni, inazuka fi'il amri pale. Na kama kitendo kina herufi tatu, basi mwanzo utaanza na hamzatul wasl i. Ali, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Iqra fil amri bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Khalaqa al-insana min 'alaqin, amemuumba mtu kutokana na, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Ya ustadhu, e mwalimu, hafidhtu hadhi surata, hii sura ambayo nimehifadhi mimi. Aya suratin ahfadhu baada, naandika ahfudhu, sio sawa hiyo Rekebisha kwenye kitabu kama iko kama yangu, sio ahfudhu, ahfadhu. Aya suratin ahfadhu baada, sura gani nitahifadhi baada yake? Mudarris, ihfadh, ina amri hiyo Ihfadh surat at-tin, hifadhi surat at-tin. Khudh daftaraka hadha, chukua daftari lako hili, waktub fi surat al-alaq, iandike surat al-alaq ile. Iqra ya Aba Bakri, innaka na'san, ewe Abu Bakari, wewe unasinzia sana. Na'san, mwenye kusinzia sana sana, na'san wako hao kawa tu tayari na vijana sema anaanza kurekodi, hayuko manake ana click kwa click Mkota vile hapa hapo mzee mnasoma lakini ana click na tap moja hiyo anahesabu. Kimwamsha hivi uko hadhiri manake simsumbue. Wapo watu wana maradhi hayo. Kwa hiyo innaka na'sanu, na hiyo na'sanu haingii na tanwini hiyo. Si mnajua au mjui? Kwa nini haingii na tanwini? Mamnuu min as-sarf. Limadha? Kwa nini haingii na tanwini na'sanu? Hakusema na'sanun. Ipi sababu? Kuna alifu na nuni, hadha huwa ziada ya alifu na nuni, mamnuu min as-sarf. Hiyo sababu moja. Sababu ya pili ni nini? Na hiyo sababu moja imezadi, bado sababu moja. Sababu mamnuu min as-sarf lazima itakuwa ina sababu mbili za kutokuingia na tanwini. Na hata kama itakuwa moja basi itasoma sehemu na sababu mbili, lakini hii sio sababu moja, hapa ni sababu mbili. Sababu nyingine na ala, kuna mtu anaitwa Naasan na walamu hujafahamu alalam. Naasan ni alam au sio alam? Sasa mwenye kusinzia, we mwenye kusinzia we njoo ule, sawa, ndio jina lake. Alam ni jina maarufu la mtu au la kitu, unaelewana eh? Naasan hii ni sifa, au mnasemaje? Al wasf alwasfiya, alwasfiya ma zada alif wa nun, kama vile ghadban au sivyo, na nyingine shabaan, mwenye kushiba, malaan, hata idhabu, kosa lingine hilo, idhabu kaweka bama hapo eh, au kitabu hakikosolewi, chapa hizo zina nani? Sio mwandishi labda ndio kakusudia hivi, chapa zile zinaruka ruka. Kwa hiyo idhhab, sisema amri jamani eh, idhhab ila alhammami, nenda bafuni. Waghsil, ighsil, na osha wajhaka, uso wako. Iftahi nawafidha, Fi'lu amr mabniun ala sukun imetiwa kasra hapo kwa sababu mbele kuna sakna, Iftahi nawafidha, lakini fi'lu amr mabniun ala sukun wa hurrika bil kasrati liltiqa'i sakinain. Imetiwa kasra hapo iftahi, maana kitendo hakitiwi kasra au kinawekwa kitendo hakitiwi kasra. Kasra ni kwenye majina peke yake, kama ilivyokuwa sakna ni kwenye vitendo peke yake. Kwa hiyo hapa imetiwa kasra kwa dharura, kwa maana fi'lu amri mabniyun ala sukuni kama kawaida. Sasa utauliza sakna iko wapi hapo? Ndio nasema wahurrika bil kasrati, imetiwa haraka ya kasra. Wahurrika sio wahurrika imeunguzwa, kutakaf inakuwa wahurrika bil kasrati, imeunguzwa kwa kasra, imechomwa yani kwa kasra, sio hurrika ni nini? Wahurrika haraka, wahurrika bil kasrati imetiwa haraka ya kasra. Limadha? Liltiqa'i sakinain, kwa sababu ya kukutana sakna mbili, sakna ya iftah na sakna ya mbele hapo inayokuja. Iftah nawafidha, fungua madirisha ya abd Allah, fa inna alghurfata mudhlimatun wal jawu harun. Weka shada hapo, kasema harun kwenye haru, kwenye ra weka shadda kama ilivyokuwa kwenye wao. Fa innal ghurfata mudhlimatun, hakika chumba ni chenye kiza, wal jawu harun, weka shada na anga ni ya moto, ya joto, anga ya joto. Jamani, darasa hii ni ndefu lakini nyepesi sana. Hapa bado dakika, hapa dakika nyingi. Hivi alkitaba mnayo? Mnayo hapo ndipo au mmeiacha? Nyingine mmeiacha. أجب عن الأسئلة الآتية. ما اسم الطالب الجديد؟ أين كانت العقرب؟ من الذي قتلها؟ بما قتلها؟ أي سورة حفظ عليه؟ صحيح ما يلي. قال المدرس لعلي اقتل العقرب. ما إلى maswali ujibu kama ilivyokuwa kwenye kitabu. Nani mwalimu alimwambia Ali muwe nje? Sawa si sawa? Utakao uangalie majibu kwenye kitabu kwamba mwalimu alimwambia nani. Sasa yana faida sana, wala hakuna haja kwa nani akili hapo, labda Ukraine, sawa. Vinginevyo utaangalia huko na mwalimu kamwambia nani, Ali au sio Ali? Kama ni Ali ndio aliambiwa uange, basi unasema Ali. Qala mdarrisu lihishami iftah nawafidha, kweli si kweli? Qala mdarrisu lihumayun lihumayuna idhhab ila alhammami waghsil yadayk, nenda bafuni na osha mikono yako. Qala mdarrisu li Ali ihfaz surata an-naba, hifadhi surata an-naba. Taamal Abu Bakr, alafu li Abi Bakr. Kuna tofauti eh? Kuna kitu kinaitwa al-asmaul khamsa, majina matano. Watu wanachanganya changanya. Al-asmaul khamsa unatakiwa uzishike vizuri, maana mbele utakabiliwa na kitu kinachoitwa al-asma'u al-khamsa. Ndio ni abu, akhu na hamu na fu na dhu, ziko tano hizo. Sasa inapokuwa kwenye mahala pa dhamma, dhamma yake inakuwa ni wao. Abuka, hadha abuka, jaa abuka, jaa Abu Bakr. Unaona eh? Na zinapokuwa mahala pa fatha au kasra inakuwa kwa ya. Sallamtu ala Abi Bakr, li Abi Bakr, ila Abi Bakr. Maana akakwambia hapa taamal, zingatia hapo. Abu Bakr li umetangulia na harfi ya jari lam, li Abi Bakr. Iqra ma yali, soma yafuatayo. Someni hapo jamani. Anta taktubu. Kuktub, huwezi kusoma hapo.
Siku zote huwezi kwenye Kiarabu ukaanza na sakna, haiwezekani. Je, kwenye Kiswahili inawezekana? Kwenye Kiswahili inawezekana, si ndio? Ukaanza na mshamu, mtani, unaanza na m. Lakini kwenye Kiarabu hakuna hivyo. Kwenye Kiarabu kama wewe jina lako unaitwa Mshamu, Mwarabu atakuta Mushamu, atakuta Mushamu au Mashamu, ndio anaweza hivyo. Mushamu, Mashamu, Mishamu. Lakini aanze na m, lugha yake hairuhusu hivyo, hawezi. Umeelewana eh? Na ndio maana watu walipoona wanasema anta taktubu, fi'il mudhari hiyo eh, taktubu, tayari unaenda huo. Alafu kwenye fi'il amri ilibidi useme, ukiondosha ile herufi mudhari inakuwa ktub, sawa eh? Sasa Mwarabu hawezi pata kianzio cha kuanzia ambacho cha kianzio kitakuwa na haraka, ndio wakaichukua hamzatul wasli wakaiweka hapo. Umeelewa eh? Kwa hiyo basi fi'il mudhari yenye herufi tatu, fi'il mudhari yenye herufi ngapi? Tatu. Utajua kama ina herufi tatu, si utaita kwenye madhi kataba, kataba, sawa eh? Ni herufi ngapi hizi? Tatu. Ukiingiza kwenye mudhari zinakuwa ngapi? Nne, pamoja na nini? Na herufi ya mudhari. Kile tuhesabu. Tunasema hivi, fi'il mudhari yenye herufi tatu, bila shaka herufi yake ile ya pili baada ya harfi ya mudhari itakuwa na sakna. Piga huwa ni hivi. Fi'il mudhari yenye herufi tatu kama vile kataba, ukiingiza kwenye mudhari herufi inayokuja baada ya herufi ya mudhari kama ni ya, kama ni ta, kama ni na, kama ni a, lazima itakuwa na sakna. Sawa eh? Kwa hiyo dhahaba utasema yadh. Naona kazi hiyo. Kataba yak, tupo hapo eh? Dakhala yad, kharaja yakh, darasa yad. Kwa hiyo inakuwa na sakna ile. Na kaida ni kwamba fi'lu amri, kitabu kwenye fi'lu amri, fi'lu amri yatawalladu min al-mudari, fi'lu amri inazalika kutoka kwenye mudhari. Vile utakapoitamka fi'lu mudhari ndivyo hivyo hivyo itakuja fi'lu amri. Kuna baadhi ya vitu tutarekebisha kidogo. Kwa mfano kwenye fi'lu amri utaondosha herufi ya mudhari, si ndio? Alafu na mwisho utaweka kama ni ya mmoja utaweka nini? Sakna. Basi fi'lu mudhari, fi'lu amri. Lakini sasa natakiwa uweke herufi ya kuanzia kusoma, nayo ni hamzatu alwasl. Ima inawezekana ikawa na dhamma ya hamzatul wasli au ikawa na kasra. Umeelewana eh? Kwa mfano dhahaba, mudhari yake yadhhabu, amri yake ni hiyo hiyo, unaitosha unaiondosha harfi ya mudhari unaweka pembeni, inabakia dhari peke yake na sakna eh? Ukiondosha yadhhabu, ukiondosha ile ya inakuwa dhahabu, sawa eh? Alafu mwisho unakitia sakna kitendo, inakuwaje? Dhahab. Kwa hiyo unachotakiwa uweke nini? Hamzatul wasli. Ile hamzatul wasli utaitia kasra ama utaitia fataha ama utaitia dhamma. Umeelewana eh? Sasa hapa usiitie fatha wala usiitie kasra wala usiitie dhamma. Angalia herufi ya mwisho, jiangalie vizuri, alafu rudi kwenye baada ya herufi ya mwisho, kabla yake hapa kuna herufi hapa. Umeelewana eh? Ya dhahabu hiyo tunaichukua ya dhahabu. Iangalie herufi ya mwisho ambayo ni nini mwisho? Ni ba. Alafu rudi herufi inayofuata hapo nini ya nyuma yake? Ha. Iangalie hiyo ha, herufi ya katikati hiyo kwenye fi'il mudhari. Ina nini? Inapata, ina kasra, ina dhamma. Ina fataha. Basi hamzatul wasli itie kasra. Kwa sababu ina nini? Dhahaba ya dhahabu utasema iangalie fataha. Tunaangalia herufi gani hapo kwenye tukiingiza kwenye mudhari ili ya hamzatul wasli tuitie fataha au kasra au dhamma. Tutaiangalia herufi gani hapo? Kabla ya herufi ya mwisho, sio eh? Tunaangalia ta. Fataha yaftahu. Angalia ta. Ta ina nini? Ina fataha.
Kwa hiyo hamzatul wasl itaitia nini? Kasra. Vitendo vyote viko namna hiyo. Lakini kadhalika iangalie kabla ya herufi ya mwisho. Umeelewana eh? Ikiwa na kasra basi pia hamzatul wasl itakuwa na kasra. Kwa mfano jalasa alafu yajlis kwenye mudhari kuna kasra kwenye nini hapo? Kwenye lamu eh? Basi na huko taka kasra. Yaani kwa ibara nyingine ni kwamba fi'il mudhari ili uingize kwenye amri, fi'il mudhari ya herufi ngapi? Tatu. Uingize kwenye amri unatakiwa uje na hamzatul wasli. Halafu hiyo hamzatul wasli usiitie fatha wala dhamma wala kasra mpaka uiangalie hii herufi ya kabla ya mwisho ina nini? Umeelewana eh? Kama ina fatha basi hamzatul wasli utaitia kasra. Kama ina kasra hamzatul wasli utaitia kasra. Umeelewa bado? Basi umebaki nini tena? Dhamma eh? Ina maana kama ikija dhamma hamzatul wasli itakuwa na nini? Na dhamma. Kwa mfano kama hivi: kataba, dakhala, kharaja, yaktubu, yadkhulu, yakhruju. Hutasema iktub wala idkhul wala iktub, idkhul, ikhruj, sivyo? Utasemaje? U, kwa sababu herufi ya tatu ina dhamma, si ndio? Ukianza kusema inakuwa ni ya tatu ile eh? Udkhu pamoja na ile hamza wasl ya kwanza hiyo, bali ya pili na khu ya tatu. Kitendo chochote chenye herufi tatu, ikiwa herufi yake ile ya katikati kabla ya herufi ya mwisho, nasema herufi ya tatu ni amri eh? Ikiwa ina dhamma, hamzatul wasli iweke dhamma. Umeelewa au hamjaelewa? Sajada mudhari yake ikoje? Yasjudu, amri yake itakuwaje? Usjud, so isjud. Inakuwa namna hiyo. Hata kama hiyo kaida, hata iwe ni fi'il madhi. Huku nasema ile kwenye aya kule, kuna aya moja kwenye Qur'ani katika sura Ibrahim, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa faruha fis samaa tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabitha ujtussat min fawqi al-ardi ma laha min ujtussat, kalimatin khabithatin kashajaratin khabitha. Ukasimama hapo, ukianza mbele hapa natakiwa usianze ijtussat, ujutussat, kwa sababu angalia herufi ya kwanza mtoto na ya pili ya tatu yake na nini ina dhamma, ujutu, sio ijitu, unaelewa eh? Ujutussat, so umepata herufi ya tatu na ni fi'il madhi na mudil majhuli hiyo ambaye kwa ujutusita, ujutusita. Eleweni mashaikh, ndio lugha yenyewe. Tayib, anta tadkhulu tadkhulu dukhul udkhul ukhruj min al-fasl ya Bashir. Someni hizo ibara twende haraka haraka. Ukhruj, انظر ila dhaka aljabali. Uskun uknus hadhihi alghurfa, fagia eh. Ukhruj min alfasl ya Bashir, toka darasani e Bashir. Uktub darsaka ya Ali, andika somo lako ewe Ali. Usjud lillah, sujudi kwa ajili ya Allah. Unzur ila dhaka aljabal, utazame ule mlima. Uktul hadhihi alhayata ya ammi, muue winyoka ewe ammi, ewe baba yangu mdogo. Udkhul ya Hamid, ingia ewe Hamid. Ushkur rabbaka, mshukuru Mola wako. Uskut ya walad, nyamaza ewe mtoto. Ukunus hadhihi alghurfata, kanasa yaknus. Kwa hiyo utasema ukunus, sio iknus. Tunamwambia sio sawa.
Kaida yako unayo kwamba herufi ya tatu ikiwa na dhamma hamzatul wasl itakuwa na dhamma, au sivyo? Jamani, mnaelewa? Lakini ndio kanuni za usomaji. Anta tajlisu, naenda kwenye hamzatul wasl nyingine ya kuwa na kasra. Hapa tumesoma za dhamma, Uktul, ukhruj, usjud, unzur na kuendelea, ushkur, shakara yashkur, kana sayaknu, kana sayaknu, sio kana sayaknu, kana sayaknu. Kana maana yake nini? Amefagia, sio amenasa. Na kanasa ile amenasa ni qanaswa. Hiyo Kiarabu ni Kiswahili kingi ni Kiarabu. Kanaswa, kanasa, amenasa. Na nyingine kama nini? Kamata, kamata amekamata, maana shad kamata. Kiarabu kamata, wa qamatahu taqmitan ay saddahu wa akhadahu akhadha. Kuna maneno mengi kusoma Kiarabu, yani kama unasoma vizuri Kiarabu basi kama leo naingia kwenye kusoma Kiswahili unapata maksi 100 kwa 100. Sasa mengi inaonekana kwamba kile Kiarabu. Tayib. Kwa hiyo anta tajlisu, tajlisu, jlis, ijlis, anta tafsiru, tafsir, tafsir, ighsil. Kwa hiyo pia kasra hamza yake, kwa sababu herufi ya tatu yake ina fataha au ina kasra, sawa? Herufi ya tatu baada ya hamzatul wasl pale, herufi ya tatu yake ikiwa na fatha au na kasra, hamzatul wasl itakuwa na nini? Na kasra. Herufi ya tatu yake ikiwa na dhamma, hamzatul wasl itakuwa na dhamma. Kwa kanuni hizi. Ijlis huna, someni hapo. Naam, ijlis. Umeelewa hizo ibara? Hakuna jipya hapo. Tarjama inaeleweka. Hakuna maneno mageni hapo. Qala Allah Ta'ala li Musa alayhi salam, idrib bi'asaka al-hajar. Piga kwa fimbo yako, piga jiwe. Piga kwenye jiwe. طيب أنت تذهب، تذهب، ذهب، اذهب. أنت تفتح، تفتح، افتح، افتح. Umeelewaje hapo? Nishawaeleza? Kwa maana herufi ya tatu ikiwa na fataha, hapa kaanza na nini? Na kasra. Jalasa yajlis. Kaanza na jalasa yajlis, ijlis. Herufi ya tatu na kasra. Halafu mifano inayokuja hapa kwamba herufi ya tatu na nini? Ina fataha. Kwa hiyo hamzatul wasl inakuwa na kasra kwenye sehemu zote mbili. Kwa hiyo hapo ukiangalia kuna sehemu kuu tatu, kuna a na ba na j. Sehemu a ni herufi ya tatu kuwa na dhamma na hamzatul wasl itakuwa na nini? Na dhamma. Na sehemu ba herufi ya tatu kuwa na nini? Na kasra, ndio? Kuwa na kasra na hamzatul wasl itakuwa na kasra. Na sehemu ya mwisho hii ya tatu kuwa na fatha na hamzatul wasl itakuwa na fatha. Soma mfano, iftah, irkab daraja, takapanda baiskeli yako. Il'ab ma ukhtika ya Ismail, cheza na dada pamoja na dada yako Ismail. Ishrab. Aina maktabu albarid ya akhi, ipo wapi posta, ofisi ya posta? Albarid ni posta. Sanduku albarid, swad ba, tunaona hiyo wanaashiria swad na ba, maana yake sanduku albarid. Unaona? Box hiyo ya sanduku la posta. Ana la adri, ana la adri, mimi sijui. Isal zaka rajul, muulize yule mtu pale. Ana rajulun gharib, mimi ni mgeni hapa, unaniulizaje mimi bwana? Ana rajulun gharib. Irfa rasaka, nyanyua kichwa chako. Irfa sautaka, nyanyua sauti yako. Irfa rasaka, nyanyua kichwa chako. Irfa sautaka, nyanyua sauti yako.
Qala Allahu ta'ala fil Qur'ani iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Qala Allahu ta'ala li Musa alayhi salam idhhab ila fir'aun wa qala idhhab anta wa akhuka. Hiyo anta iliyokuja hapo sio ndio dhamiri ya fa'il, taukidi hiyo eh. Fa'il ni pale pale bado amejificha. Hiyo anta ya hapo ni taukidi. Nenda wewe. Kwa ile anta inaatilia mkazo pale. Kuna anta nyingine imejificha pale. Anta hii ni ya pili inatilia mkazo anta ya kwanza iliyojificha. Umeelewa? Anta takulu, amri yake utasemaje? Kul. Anta takulu khudh. Si ukul, ukul. Kama kwenye udkhul. Kwa hiyo hapa amri zake kidogo ziko tofauti na hizo tangulia. Anta takulu, wewe unakula. Kul, kula. Anta takulu, wewe unachukua. Khudh, chukua, pokea, maana yake. Khudh maana yake chukua. Je, pokea kwa Kiarabu ndio hiyo hiyo moja. Khudh, pokea. Sughi al-amra min al-af'al al-atiya. Kama umeelewa, tamka amri kwenye vitendo vifuatavyo. Al-madhi qatala, al-mudari'u yaqtulu, al-amru uqtul, dhahaba yadhhabu, naam, jalasa yajlisu, fahima yafhamu au ifhim, fahima yafhamu ifham, hafidha yahfadhu, sajada yasjudu, raka'a yarka'u, na sio urka jamani, Kiarabu hicho. Shakara yashkuru, sami'a yasma'u, rafa'a yarfa'u, darasa yadrusu, na udrus, alima ya'lamu, shariba yashrabu, halaka yahliqu. Halaka jamani, kwa maana amenyoa, sio khalaqa. Khalaqa ameumba. Halaka hapo bila ya nukta kwenye ha, maana amenyoa. Yahliqu lihiyatahu bil Musa, ananyoa ndevu zake kwa wembe, kwa Musa, sio? Kwa hiyo halaka yahliqu itakuwa na ihliq. Kasara yaksiru iksir, ghasala yaghsilu, tabaka yatbukhu, tabaka yatbukhu, sio tabaka yatbakhu jamani, eh? Utbukh ya tabakh, fika utbukh, kwa sababu ni tabaka yatbukhu, kwa hiyo ni utbukh, kama vile dakhala yadkhul udkhul. Qata'a yaqta'u iqta', abada ya'budu, naam, u'bud, sio i'bud, u'bud. Nazala yanzilu, arafa ya'rifu, akala ya'kulu, kul, fa'ala yaf'alu if'al, fataha yaftahu, daraba yadribu idrab au idrib, kataba yaktubu uktub, sa'ala yas'alu, mana'a yamna'u imna, dhahika yadhaku idhak, rakiba yarkabu, akhadha ya'khudhu khudh. Hamzatul amri, hamza ya amri, anakusudia hamza wasli, eh, sema hamzatu wasli. Kaida ishike vizuri hiyo sehemu, hapa vizuri hapa. Hamzatul amri, hamza ya amri, yani ile hamza inayokuja kwenye fi'il amri mwanzoni ile, hiyo ni hamzatu wasli, ni hamzatu wasli, eh. Fala tuktabu fawqaha au tahtaha alamatul hamzati hakadha, haiandikwi juu yake ama chini yake alama ya hamza. Unajua hamza inavyokaa, eh? Kile kichwa kile hakiandikwi. Hamza wasli haiandikwi ile hamza juu yake au chini yake, hausiandike sababu ni hamza tu wasli, ukiandika ni kosa. Illa fil fi'li rubai, isipokuwa kwenye fi'li yenye herufi nne kama vile akrama, akrama hiyo ina herufi nne, adkhala, akhraja. Lakini kwenye fi'li ya herufi mbili, herufi tatu haiandikwi. Kama almayali, zingatia yafuatayo: uktubi darsa, iqra alqur'ana, shrab alqahwata, ilab alana, uktub ya Hamid uktub. Nataka akufundishe, tushasoma kwenye kitabu cha kwanza kwamba hamzatul wasli utaisoma unapoanza nayo.
Lakini ukiwa umeipita pale uisomi unaachana nayo. Kwa hiyo ukianza una uktubi darsa, uktub umeisoma o, sawa eh? Na kwenye adarsa hukuisoma kwa sababu umefanyaje? Unasema uktubi darsa, umepita. Iqra'il qur'ana, ishrabil qahwata, il'abil ana, na ile fi'il amri umeitia kasra kwa sababu kutana sakna ngapi? Sakna mbili. Uktub, tusema ya Hamid uktub, sio ya Hamid uktub. A, sababu unapita unaunganisha eh? Kama inaitwa hamza tu alwasl. Ya Hamid uktub, ya Hamid uktub. Ijlis, utasema udkhul wa wajlis, sio udkhul wa ijlis, udkhul wajlis. Ifham, utasema qala li abifham, qala li abifham, ameniambia baba yangu fahamu. Iqra ma yali, soma yafuatayo. Muraiyan, hali ya kuchunga qawaida nutqi hamzatul wasli, kanuni za kutamka hamzatul wasli. Iqra ma yali, soma yafuatayo. Muraiyan qawaida nutqi hamzatul wasli, kanuni za kutamka hamzatul wasli. Wa qawaida nutqi alharfi sakini, na kanuni za kutamka herufi yenye sakna inda ma yalihi al, wakati inapoingiwa na inapoandamiwa na al, mbele ikija al kama tulivyoona hapa eh. Kwa maana utamkaji wake na maana ile herufi yenye sakna unaitia nini? Kama ile herufi yenye sakna mbele imekuja al mbele yake, hii herufi yenye sakna utaitia haraka gani? Kasra, ili uweze kutamka idhhabi, idhhabi. Tayib, anasema kul washrab, kul washrab, sio kul wa ishrab, sio kul wa ishrab, kul washrab. Unatakiwa hata kwenye uandishi unachokiandika sicho unachokitamka eh. Andika kul washrab, usiandike washrab ukaandika wao alafu na shin. Inabidi uandike wao na nini? Na hamza kwenye uandishi. Lakini kwenye usomaji usome hamza. Kul washrab, iqra ad-darsa wafhamhu, iqra ad-darsa wafhamhu, lisome somo na ulifahamu. Iqra ad-darsa wafhamhu, iqra waktub, ukhruj wal ab, idhhab al-ana warji' ba'da thuluth sa'a, iftahil. Muona hapo sasa eh? Iftahil mizya wasma'il akhbara. Endeleeni hapo. Namba 7 eh? Ha? Khudh hadhihi alhaqibata waftahaha. Namba 8 was'alhu. Namba 9 naam, khudh alquba waghsilhu, chukue kikombe na ukioshe. Naam, qala Allah kuna khudh alafu kuna al, utasemaje hapo? Khudhil kitaba biquwwati. Wa qala ta'ala ya Adamu, au sivyo? Ya Adamu uskun, so ya Adamu iskun. Kwanza ingekuwa iskun, ingekuwaje? Uskun, uskun ya fulani fi balad fulani, eh fulani ishi katika mji fulani, uskun hunak, sio iskun. Iqra ma yali, someni yafuatayo eh, ndio tunamaliza maliza darasa inaenda hii. Ya Hamidu.
Tuendelee. Kuna twalibu hapo jamani, mbona mwezi kusoma? Ya ayuha, mwezi kuunganisha maneno. Ya ayuha tullabu dukhulul fasla wajlisu waktubu darsa. Namba 2. Na sauti zimeishia. Ukhruji ya bintu wal'abi ma ukhtiki. Sawa eh? Aha, 3 4 na ya akhawati 5. Ta'alai, njoo. Mwanamume taal, mwanamke taalai. Sasa kuna kama vile idhhab idhhabi, eh? Huko kuna ya mukhataba pale. Taal ya Muhammad, taala ya Zaid, taala ya fulan. Kwa mwanamke sio hivyo, kwa mwanamke watasema taalai ya ukhti, taalai. Naam, ighsilu. Bado hapo. Namba 7. Bado. Ebudu. Ha? Haya, wanaambiwa wanawake hapo, ubudna Allah wasjudna lahu. Mwabuduni Allah na msujudie. Ilabu. Khudhi kitabaki. Kitabaki. Suadi jamani. Suad na kike Suad. Suada ya Suad. Naam, qala Allah Ta'ala fi surah al-Baqara. Qala Allah
قال الله تعالى في سورة البقرة: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم.
محل الشاهد، محل الشاهد وشاهد اعبدوا. وقال في سورة الحج. نعم.
وقال في سورة الحج: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخيرات.
وفعلوا الخيرات، أفعلوا الخير. لا في الفراغ فيما يلي فعل أمر مناسبا. نعم. القرآن يا مريم. نعم. اقرأي القرآن يا مريم. يا أولاد الخبز والقهوة. يا أولاد الخبز والقهوة. كلوا واشربوا من الفصل يا موسى. وجوهكن وأيديكن بالصابون. نعم. اغسلنا. طيب. رأسك بالموسى. احلق رأسك بالموسى. Nyoa kichwa chako. Lakini si mradi kunyoa kichwa, kunyoa nywele. Hadhi al-aqrab ya abi. قال خالد لزميله زكريا ما معنى هذه الكلمة؟ قال زكريا أنا لا أدري. نيني؟ اسأل المدرسة. سواء. اللحمة بذاك السكين الحاد يا خديجة. Nyama kwa kile kisu kikali, alhadi. Kisu kikali ya Khadija, ewe Khadija. Utasemaje? اقطع اللحمة أو اقطع. اقطع. اسمك على دفترك يا عبد الرحمن. اكتب.
Qalat almudarrisatu litalibat alana ila almaktabati dash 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 alana ila almaktabati wa dash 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 as-suhufa wa dash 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 wal majallat. Hapana, nasema dash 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 alana almaktabati wa dash dash as-suhufa wal majallat thumma dash dash ila al-fasl ba'd nisf as-sa'a. Dash dash ngapi hapo? Haya, anzeni. Alana ila almaktabati qalat almudarrisatu litalibat, lakini wanafunzi ni wa kike akawaambiaje? Idhahabna alana ila almaktabati wa naam waqra'na as-suhuf wal majallat thumma